Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa mzee mzima Diamond bana ambaye ni CEO wa Wasafi, hapa namzungumzia bibi Bi Sandra bana aka Mama Dangote bana kumchana makavu bidada Mange Kimambi, lakini pia kumshushia kichambo Mange Kimambi. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Twitter bana ameachia bonge moja la caption la kusema kwamba atamshauri mama yake na Diamond ili azunguke kwa wataalamu, kwa sababu huyu Zuchu ambaye amekuwa akimng'ang'ania Diamond kwamba hizi nguvu za kishirikina ambazo amekuwa akizitumia kumloga bwana mkubwa Diamond zimekuwa kama vile zikimkoleza bwana mkubwa Diamond, amekuwa haoni wala asikii haya ambayo amekuwa akiendelea kumtoka jamii, kwa maana kwamba akiendelea kumchekea Zuchu atamharibu mtoto wake. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter. Hii ni kutengeneza mazingira ya kumtahadharisha mamake na Diamond bwana asituke mapema juu hiki ambacho kinaendelea baina ya Zuchu na Diamond, kwa sababu yeye bwana amekuwa kama vile akitumia nguvu kubwa sana, lakini Zuchu kama vile amekuwa akimzidi hivi mwanadada Mange Kimambi amekuwa akitengeneza mazingira ya kutumia nguvu za kishirikina pamoja na mamake. Hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki ametoka taarabu huko Zanzibar bwana, amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumfanya bwana mkubwa Diamond ili aendelee kumpenda mwanadada Zuchu ili aendelee kujipatia maokoto. Sasa kwa hii kauli ambayo alizungumza bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter, kiukweli imezua gumzo kubwa sana kutoka jamii, na mpaka siku ya jana, kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao utanielewa hiki ambacho nimekuzungumzia hapa, mpenzi mfuatiliaji wa media, kwamba mwanadada Zuchu bana kama vile alituma ujumbe hivi kwa mwanadada Mange Kimambi kumwambia kwamba utasumbuka sana, mapenzi yetu hautayaweza, sio mimi tu, hata Diamond hawezi kuniacha. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu kama vile kumtumia ujumbe hivi bidada Mange Kimambi kwa hiki ambacho kinaonekana kwamba amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kutaka kuvunja mapenzi ya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu kwa sababu ambazo anazifahamu yeye mwenyewe. Na kipindi fulani hivi baadhi ya mashabiki alizungumza kusema kwamba hata mama yake na Diamond amekuwa akizungumza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba afahamu mahusiano ya Diamond na Zuchu. Hii ni kutokana na hii kauli ambayo amekuwa akizungumza bidada Mange Kimambi kila siku. Huenda ikawa labda mama yake na Diamond alikuwa akisikia hii kauli ambayo amekuwa akizungumza Mange Kimambi, huenda ikawa aliunga mkono, ndio maana alikuwa akizungumza kila siku kusema kwamba atambui mahusiano ya Diamond na Zuchu, kwa sababu Diamond hakuwahi kwenda kumtambulisha Zuchu nyumbani. Kwa kwamba dhahiri shahiri ilionekana kwamba naye pia mama yake na Diamond ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakichukia sana kumuona Diamond mwanae akiwa na mahusiano na mwanadada Zuchu. Sasa siku ya jana bwana, kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari cha Tanzania, bibie hapa namzungumzia mamake na Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra bwana aka Mama Dangote, alizungumza kusema kwamba mmekuwa mkinihusisha kila siku juu ya penzi la Diamond na Zuchu. Ikumbuke kwamba Diamond mimi ni mtoto wangu, siwezi kumuonea wivu katika mahusiano ambayo yuko naye, ila nitamshauri tu kwa kile ambacho nitaona anapotea, lakini kusema kwamba nitampangia au kumuingilia kwenye mahusiano yake ni kitu ambacho siwezi hata siku moja, kwa sababu mimi kama mama nina mipaka yangu kwa mwanangu, kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo naruhusiwa kumshauri mtoto wangu, lakini pia kuna vitu personal ambavyo yeye mwenyewe ni mtu mzima, lakini pia anajielewa, na ndio maana amekuwa superstar na uwezo yeye mwenyewe wa kujicontrol. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba mmekuwa mkinihusisha kwa vitu ambavyo kiukweli kama vile mimi havinihusu, kwa hiyo naomba msinihusishe kwenye mambo yenu ya kipuuzi. Alizungumza mama yake na Diamond kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari cha Tanzania baada ya mwandishi wa habari kumuuliza juu hiki ambacho alikizungumza Mange Kimambi kuwa alikisikia, na alifika mbali zaidi mamake na Diamond kusema kwamba amtambui Mange Kimambi kwa sababu hakuwahi kukutana naye hata siku moja, na wala hakuwahi kuwa na ukaribu na Mange Kimambi hata siku moja. Kwa hiyo wasimutishe kwenye mambo yao ya kipumbavu, kwa sababu Diamond ni mtoto wake, hawezi kumuonea wivu mtoto wake hata siku moja. Kwa hiyo yeye kama mama ana mipaka kwa mtoto wake. Ni kauli ambayo alizungumza Bi Sandra bwana aka Mama Dangote juu hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, na baadhi ya mashabiki kama vile wamempongeza mamake na Diamond kusema kwamba hapa sasa ndo ameongea, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakihisi kwamba mamake na Diamond amekuwa akimuonea wivu Diamond sijui kwa Zuchu, amekuwa akipinga mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kwa hii kauli ambayo amezungumza mamake na Diamond kusema kwamba yeye kama mama kwa mtoto wake ana mipaka, kuna mambo ambayo anaweza kumshauri, lakini pia kuna mambo ambayo hawezi kumshauri. Yeye kama mtu mzima ana uwezo wa kufanya mambo yake mwenyewe personal. Baadhi ya mashabiki wamesema kwamba hapa kongole, ameongea vizuri mamake na Diamond, na dhahiri sheria kwamba huyu Mange Kimambi ndio analeta uchochezi wa kuleta kama vile uchonganishi hivi, baadhi ya mashabiki wamuone mamake na Diamond kama vile ampendi mwanadada Zuchu, lakini dhahiri sheria kwamba mama yake na Diamond bwana kumbe hawezi kumuingilia Diamond katika mahusiano. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii watu wakipuuza, kwa sababu amekitengeneza bidada Mange Kimambi ili aweze kujipatia umaarufu, lakini pia aweze kujipatia kipato. Lakini Diamond na Zuchu pia wameendelea kumuumbua bidada Mange Kimambi baada ya siku ya juzi kuvujisha video pamoja na picha zikaonyesha ile hawa bwana wapo huko Zanzibar, na watu kuzungumza mengi kusema kwamba Diamond bwana alienda kumtolea Zuchu mahali huko Zanzibar. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba Diamond na Zuchu bwana kuachana ni kitu ambacho sidhani kama Uwezekano kwa hiyo Mange Kimambi anajisumbua tu kufuatilia kitu ambacho hatokiweza. Lakini Mange Kimambi mwenyewe alishakuahidi kusema kwamba atahakikisha huu mwaka utaisha, lazima atawagombanisha Diamond na Zuchu na lazima Diamond na Zuchu wataachana. Lakini pia ikumbuke tu kwamba Diamond alizungumza yeye kusema kwamba huu mwaka utaisha, lazima atafunga ndoa na mwanadada Zuchu. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaamini kati ya mwanadada Mange Kimambi pamoja na bwana mkubwa Diamond? Kwa kile ambacho ngizungumza Mange Kimambi kusema kwamba huu mwaka utaisha, lazima atahakikisha Diamond na Zuchu wataachana. Lakini pia upo kwenye side ya bwana mkubwa Diamond ambapo alizungumza kusema kwamba huu mwaka utaisha, lazima atafunga ndoa na bwana mkubwa Diamond. Na nini ambacho nakizungumza juu ya hiki ambacho nimekusogezea, nani ambaye atakuwa mshindi kati ya Mange Kimambi pamoja na bwana mkubwa Diamond kwa mwanadada Zuchu? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu ya hiki ambacho nimesogezea. I hope mmeenjoy na kufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kale ambako trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bwana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele tutakale sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati bwana. Alikuwa nami mwanzo kufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.